Yuda naye alimtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Mafarisei, akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote yatakayompata, akatokea nje akawaambia.
Mwamtafuta nani?
Wakamjibu. Yesu akawaambia, ndiye mimi. Naye Yuda aliyemtoa alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ndiye mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mwamtafuta nani?
nao wakasema,
Yesu Nazareti.
Yesu akajibu,
Nimekwisha sema kwamba ni mimi. Basi kama mwanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malkus. Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga wako alani. Kikombe alichonipa Baba sitakinywa.
basi kikosi na jemedali na watumishi wa Mayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa, kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba afaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mwanafunzi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu. Akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu. Lakini Petro akawa amesimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mngoja mlango akamwambia Petro,
Wewe si mwanafunzi wake mtu huyu.
yeye anasema, wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu Na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwa pamoja nao akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekaluni, ambako Mayahudi wote hukusanyika, wala sikusema neno lolote kwa siri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia. Tazama, wao wanajua niliyosema mimi.
alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema.
Ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?
Yesu akamwitikia.
Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vema, kwa nini wanipiga?
Basi Ana akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi wakamwambia.
Hata wewe si mmoja wa wafuasi wake mtu huyu.
Yeye akakana akasema,
Si mimi.
mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia.
Mimi sikukuona bustanini pamoja na mtu huyu.
Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa, wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema.
Mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia.
Kama huyo angalikuwa mwovu, hatungemleta kwako.
Basi Pilato akawaambia.
Mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu.
Mayahudi wakamwambia,
Sisi hatuna mamlaka ya kumuua mtu yeyote.
ili neno la Yesu lipate kutimia, Alilosema akionyesha umauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia.
Wewe ndiwe mfalme wa Mayahudi.
Yesu akajibu.
Wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilato akajibu.
Je, Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu.
Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa.
Hapo Pilato akamwambia.
Basi umfalme wewe.
Yesu akajibu.
Wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa kweli husikia sauti yangu.
Pilato akamwambia.
Ukweli ni kitu gani?
Alipokwisha sema hayo, akawaendea tena Mayahudi akawaambia.
Mimi sioni hatia yeyote kwake, lakini kuna desturi kwenu, niwafungulie ninyi mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwataka niwafungulie mfalme wa Mayahudi?
Wakapiga tena kelele wote wakisema,
Si huyu ila Baraba.
naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi hapo Pilato akamtwaa Yesu, akampiga mijeledi. Askari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi jekundu. Wakaja mbele yake wakisema,
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
wakampiga makofi. Basi Pilato akatoka tena nje, akawaambia, namleta tena nje mbele yenu, mpate kujua ya kuwa sioni hatia yoyote kwake. Basi Yesu akatoka nje, amevaa taji la miiba na vazi jekundu. Akawaambia,
Tazameni mtu.
Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona walipiga kelele wakisema.
Msulubishe, msulubishe.
Pilati akawaambia.
Mtwaeni ninyi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kisa kwake.
Mayahudi wakamjibu.
Sisi tunayo sheria, na kwa sheria imempasa kufa,
Kwa sababu hajifanya mwana wa Mungu.
Basi Pilati aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena barazani, akamwambia Yesu.
Umetoka wapi wewe?
Lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Basi akamwambia,
Husemi neno, hujui ya kuwa ninao uwezo wa kukusulubisha na uwezo wa kukufungua.
Yesu akamjibu.
Ungalikuwa na uwezo wowote juu yangu, usingaliupewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo, aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi.
Tangu hapo Pilati akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga kelele wakisema.
Ukimwachia huyo, wewe si rafiki ya Kaisari. Yeyote ajifanyaye kuwa mfalme hushindana na Kaisari.
Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi kitini mahali palipoitwa Litototosi, na kwa Kiyahudi Gabata. Ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Mayahudi.
Tazameni mfalme wenu.
Wao lakini wakapiga kelele.
Muondoe, muondoe, msulubishe.
Pilati akawaambia.
Nimsulubishe mfalme wenu.
Makuhani wakuu wakajibu.
Hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Basi ndipo alipomtoa kwao asulibiwe. Wakamtoa Yesu, wakampeleka nje, Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Kalvari, kwa Kiyahudi Goligota. Ndipo alipomsulubisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilato aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba. Iliandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Mayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi walisoma, maana mahali aliposulibiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilato. Pilato akajibu,
Niliyoandika nimeandika.
Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake. Na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana,
Usitupe ila tupige kura, itakuwa ya nani?
lipate kutimia andiko lisemalo, waligawana mavazi yangu na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleofa na mama yake Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake.
Bi kubwa, huyu ndiye mwana wako.
Halafu akamwambia mfuasi.
Huyu ndiye mama yako.
Na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Nina kiu.
palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea siki, akasema.
Yametimia.
Akainamisha kichwa, akakata roho. Basi Mayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabati, kwa maana siku ile ya Sabati ilikuwa siku kubwa, wakamwomba Pilato miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulibiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli. Naye anajua ya kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka ili andiko litimie, hamtauvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yusufu wa Arimatea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akachukua mwili wa Yesu. Na Nikodemu yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratili 100 za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wa Yesu Wakaufitini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubishwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo alipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandalia Pasaka.